Habari za usiku wakubwa, shikamoni. Kwanza kabla yote nimpe hongera sana dada yangu Zuchu. Cha kwanza kajitunza sana dada yangu, umejitunza sana. Ni agharabu leo hii kukuta msichana wa umri wako ana mtoto akiwa ndani ya ndoa, ni kubwa sana. Yaani kitendo tu cha kujikaza kutoka huku mpaka leo hii kupata uzazi wako wa kwanza ukiwa ndani ya ndoa is a big up. Yaani mimi kama mdogo wako na ku appreciate it, umejitunza, umefanya misimamo mikali sana. Piga makofi kwa Zuchu. Ampigi makofi? Hawakupigii? Wanachosha. Kwa hiyo umejitunza sana dada yangu, lakini Mungu akujalie katika uzao wako uzao bora, kwa sababu mtoto atakayepatikana unasema wabil walidaini ihsana, na kuwafanyia wema wazazi wawili. Mwanao ni miongoni mwa watoto ambao watakawafanyia wema wewe na baba yake na bibi zake na watu wote, akaishi vyema. Kwa Mungu akufanyie wepesi sana dada yangu, Mungu akutangulie, ila all in all umejitunza sana sana sana. Big up ni kubwa sana. Mungu akujalie. Nikusomee dua kidogo. Allahumma rzuqna bikulli harfin min alqurani halawa wa bikulli juz'in min alqurani jazaa. Allahumma rzuqna bil alfi ulfa wa bil ba'i baraka wa bita'i tauba wa bita'i thawaba wa bil jim jamala wa bil ha'i hikma wa bil khai khaira wa bid dali dalila wa bid da'i dhakaa wa bil ra'i rahma wa biz zai zakata wa bis sini saada wa bis shinni shifaa wa bis sadi sidqa wa bid dadi diyaa wa bid ta'i tawara wa bid da'i dhafara wa bil aini ilma wa bil ghaini ghina wa bil fa'i falaha wa bil qafi qulba. Allahumma rzuqna fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi kwa mjomba wetu, akakutunzia uzazi wako. Mashallah, walhamdulillahi rabbil alamin. Tutakutana kwa mambo mengine. Mungu akutangulie. Amen. Asante sana. Bado mnataka nizungumze? Nitawachosha.